Mpendwa mtazamaji, tunaendelea katika mfululizo wa masomo yetu kutoka katika kitabu cha Luka, na leo tunasoma kutoka katika kitabu cha Luka sura ya pili. Katika kipindi kilichopita tuliona kutimia kwa ujumbe wa malaika Gabriel kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Lakini leo tunakwenda kuona kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na nitakwenda kusoma mistari 7 ya kwanza katika sura ya pili, alafu nitakwenda kufafanua kidogo. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Hapa tunaona kitu kikubwa sana cha jinsi ambavyo Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, lakini jinsi ambavyo Mungu aliamua kumleta duniani azaliwe kama mwanadamu, wakati ambapo utawala au serikali ya wakati huo ilipokuwa imeamua kufanya sensa, Mungu akatumia njia hiyo hiyo na yeye pia kutimiza mpango wake. Kwa somo hili ninaliita njia za Mungu ni za ajabu, hazichunguziki. Wakati ambapo Mariamu alikuwa na mimba, na wakati huu alikuwa anaishi Galilaya, ambayo Galilaya ilikuwa ni kama mkoa mwingine. Mikoa mikubwa ambayo katika huduma ya Yesu tutaiona ni mkoa wa Galilaya au jimbo la Galilaya na mkoa au jimbo la Uyahudi. Yeye pamoja na mchumba wake ambaye ni mume wake baadaye Yusufu walikuwa wanakaa Galilaya, na Galilaya walikuwa wanakaa katika mji wa Nazareth. Na umbali kijiografia kutoka pale Nazareth kwenda Yerusalemu ilikuwa ni umbali wa kama kilomita 148. Na wakati ule walikuwa wanatumia zaidi kutembea kwa miguu au kupanda wanyama. Kwa hiyo kama kutembea kwa mguu inakisiwa kwamba ilikuwa ni mwendo wa siku mbili. Sasa amri ilipotoka kwa huyu mfalme kwamba watu wote wahesabiwe na kila mtu aende katika mbari au katika ukoo wao katika familia, na wao walikuwa familia yao walikuwa watu wa Bethlehem, watu wa Uyahudi. Kwa hiyo ikabidi wasafiri. Walipokuwa nasafiri kwenda, na wakati huo siku pia za kuzaa zilikuwa zimekaribia. Jambo la kushangaza hapa ni kwamba tutakapokuja kuona manabii walishatabiri kwamba huyu mtoto atazaliwa Bethlehem, kwa sababu kuna nabii ambaye alisema nawe Bethlehem u mdogo katika miji ya Daudi, Kwa hiyo Yesu Kristo au mfalme ajaye katika Israeli alitabiriwa kwamba atatokea Bethlehem. Lakini yeye alikuwa anaishi Nazareth. Kwa ili iweze kutimia ahadi ya Mungu, wakaenda kwa ajili ya kutii hiyo amri au agizo. Kabla ya kuona kuzaliwa kwake, mpaka hapa tunaweza tukaona kwamba watu ambao walikuwa wanajua juu ya habari ya kuzaliwa kwa Yesu, wa kwanza kabisa alikuwa ni Mariamu, ambaye ndiye alitokewa na malaika Gabriel akapewa ujumbe. Lakini muda ulipoendelea, tunaona kwamba kwa sababu malaika alimwambia Mariamu kwamba na Elizabeth pia ana habari, tunaona jinsi hapo Mariamu alimtembelea Elizabeth, na Elizabeth aliposhukiwa na Roho Mtakatifu naye akajua ya kwamba Mariamu anabeba kitoto kitakatifu, mwana wa Mungu katika tumbo lake. Na mtu mwingine ambaye tunamuona ni Zakaria, pia alipojaa Roho Mtakatifu naye pia tunaona akitabiri juu ya habari za Yesu Kristo, kwa sababu alishaambiwa na malaika, lakini pia tayari Roho Mtakatifu alipomjalia akatabiri juu ya Yesu na juu ya mwanawe kwamba anamtangulia Yesu. Na mtu mwingine ni mumewe ambaye ni Yusufu, ambaye alipoona mkewe ni mjamzito alianza kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Biblia inasema kwamba akaambiwa na malaika kwamba asiwe na hofu, amchukue mkewe kwa sababu mimba alionayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, na kwamba atazaa mtoto na atamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu anapofanya jambo, yeye mwenyewe analileta, anainua mashahidi ambao yeye mwenyewe anawapa ushuhuda. Sasa tukiendelea kuangalia, wakasafiri, na waliposafiri tunaona kwamba walipofika pale hawakupata mahali katika nyumba za wageni, zilijaa, kwa sababu watu walitoka huko na huko kuja kwa ajili ya mahali pa kuzaliwa. Kwa hiyo katika mstari wa 6 anasema, ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Yesu Kristo alizaliwa katika hali ambayo labda sisi wote tusingelitegemea. Tungelitegemea kwa sababu anatoka mbinguni. Angezaliwa katika hospitali kubwa au angezaliwa mahali pakubwa, angepata nafasi. Kwa nini akose nafasi wakati ambapo amebeba kitu cha kimungu? Wakati mwingine mambo yanapokuwa hayaendi vizuri katika njia zetu au katika watu ambao ni waamini, kuna kuja hali ngumu ya kukata tamaa na ya kudhania kwamba labda Mungu amewaacha. Lakini tunajifunza hapa kwamba Mungu anaangalia kile anachokikusudia. Lakini pia tunajifunza jinsi ambavyo Mungu aliamua kuja katika hali ambayo ni rahisi sana, ambayo sio ya kutisha. Na kitu cha Mungu sio lazima kije na tarumbeta au kije labda uonekane moto, ionekane miali, lakini Mungu ni Mungu ambaye ana njia zake za ajabu. Alizaliwa katika hali ya kawaida, ila katika somo litakaloendelea baadaye tutaona jinsi ambavyo Mungu aliendelea kupeleka ushahidi. Kuna mashahidi wengi tu ambao wakaendelea kutokea, na mpaka siku zinavyoendelea Utaona jinsi ambavyo kuna mashahidi wengi sana ambao waliendelea kutokea. Na hata sisi pia Mungu anapokutana na maisha yetu, unashangaa jinsi ambavyo unapata nafasi pia ya watu wengine ambao wanaanza kukuelewa na unaanza kuwashuhudia, na watu wengine pia wanapata kukuelewa. Nakumbuka jinsi ambavyo mimi nilipo kuja kumfahamu Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ilikuwa ni jambo ambalo ni geni sana wakati huo. Mambo ya kwamba umemfahamu Yesu, Yesu amekuwa Mwokozi wa maisha yako, yalikuwa ni mambo ambayo ni mageni. Lakini nilipoelewa kwamba mimi ni mwenye dhambi na nikampa Yesu maisha yangu na nikamkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wangu nilipokuwa shuleni wakati huo, kweli kuna watu ambao walinitania, lakini baada ya muda mchache nilipokuwa naendelea kuwashuhudia na hata walipokuwa naona mabadiliko katika maisha yangu, wakaanza kusadiki kwamba kweli huyu mtu ametokewa na kitu cha Mungu. Na kweli hata watu wengine pia wakaanza kuamini, wakaamua kumpa Yesu maisha yao, na sisi pia tukaendelea kuwashuhudia watu wengine. Kwa unakuta kila ambacho Yesu amekitenda ndani ya moyo wako, kadiri unavyo shuhudia mtu mwingine na kadiri ambavyo unaruhusu mabadiliko yale ambayo Mungu ameyaleta, ndivyo jinsi ambavyo na wewe pia unakuwa shahidi wa kuwashuhudia watu wengine. Kwa hiyo watu wengi tu waliendelea kufahamu habari za Bwana Yesu, na tutaona jinsi ambavyo kazi yake iliendelea. Mungu na akubariki.